Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Right now kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanamhusisha P-Boy na DeckyReal, vita yao ambayo inaendelea kuhappen. Lakini pia P-Boy alimuishi Dicky ndoa njema. Nikaona sio mbaya au sio tabu niishi na shemeji yetu mwenyewe ambaye anaenda kufunga ndoa muda sio mrefu. Lakini moja kati ya swali ambazo zinaendelea kugonga headlines ni kwamba shemeji yetu ambaye ni Riz, okay, aliwahi kuwa kwenye mahusiano na ndugu yetu ambaye ni P-Boy Striker, lakini right now yupo na Dicky, na ukiangalia upande wa Dicky na upande wa P-Boy ni moja ikai, moja lazima iondoke ili amani iwepo. Nimemleta kwenu Riz, alafu behind the camera yupo msanuaji namba chafu bonge la hashtag. Hii ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kupata taarifa zetu kwa kila wakati, bila kusahau kutana na notification. Yeza, tunaishi mambo kama kawa.
Poa. Kama kaa niko poa.
Uko poa? Harakati zinaenda kama kawaida.
Siko poa yani.
Riz, love imeenda wapi?
Yote ipo.
Yote ipo. Riz Love. Watazamaji wa Alobo Vibes TV, and then waambie jambo lolote kabla kuanza exclusive interview.
Labda tu kwanza niwape hai, alafu niwaambie kwamba wasikose kusubscribe na kucomment channel yenu ya Alobo Vibe TV.
Asante sana. Yes. Right. Vibe. Yeah, tunaondoka kama tuondoke, au sio? Yes, kwanza tuanze hapo hapo kwenye jambo ambalo linaendelea ku happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ambalo linaendelea kuongeleka mtaani kwetu, au sio? Na turudi nyuma kwanza kwenye mahusiano yako wewe na P. Ni kweli mlikuwa kwenye mahusiano na P au kuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika?
Hapana, kuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika, so saizi kila mtu yuko kivyake.
Okay. Lakini mliwahi kudate?
Hapana.
Hamkuwahi kudate? Niliwahi kuongea na P akaniambia kuwa mliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ah, wapi?
So kweli? Kweli? Lakini mna undugu ambao mnao ninyi wawili.
Undugu tunao.
Undugu. Mtu na dada yake.
Mtu na binamu yake kama dada yake.
Mtu na binamu yake. Right, ni kama dada, sio?
Kweli.
Ngoja nipitie hii hapa, okay. Nakumbuka mnamo tarehe ngapi? Tarehe 18 mwezi Septemba 2022, sawa? 2022 tuliishi mimi na wewe kwenye exclusive interview, and then ukawa umetuambia kupitia Alobo Vibes TV kuwa wewe na P ni mtu na bebe wake. Alafu ukatamba pale ukadai kuwa wewe ndo mmiliki wa P, wewe ndo mama mwenye nyumba. Leo inakuwaje unatuambia kuwa zile zilikuwa ni sound lakini hakuwahi kuwa mtu wako?
Ya hapana, inatokeaga.
Right.
Kwa nilijisikia kuongea vile.
Okay. Ulijisikia kuongea vile? Pengine haoni, yani labda unahisi ukikubali kuwa P aliwahi kuwa mtu wako inaweza karibu kwa upande wa pili.
Hapana.
Okay.
Lakini pia kwa mtu wangu.
Na kuwa mtu wako. Kweli?
Kweli?
Serious?
Serious.
By the way, mbona kumekuwa kuna vita kubwa sana kati ya P na Dicky?
Hiyo vita mimi sizielewi, afu sijui hiyo vita ilianzia wapi na itaishia wapi.
Vita ni wewe. Wanatupiana sana maneno kwenye status za WhatsApp.
Hapana, sasa hiyo vita mimi sielewi.
Vita ni wewe.
Hapana.
Serious? Wanakufia wewe.
Hapana.
Okay. Tuongelee mahusiano yako na Dicky. Kuna project au ni mahusiano kweli?
Tulikutana mimi na Dicky.
Right.
So tukapanga ndo ikawa kama hivyo yani tulivyokutana mpaka zikapigwa hizo picha.
Okay. Right. Lakini Dicky ni mtu wako.
Ya Dicky mtu wangu kweli.
Mtu wako, right. Tunaelewa Dicky ni mtu ambaye asilimia kubwa amebezi sana jijini Dar es Salaam, so huku sana kivile, sawa. Na tunaelewa hapa nyumbani wapo boys wa kutosha, vijana wapo ambao wamepanda wazuri nini zaidi yake pia. Kipi ambacho kilikushawishi sana kwa mshikaji?
Hamna, mimi nilishawishika tu. Kwa sababu gani? Mtu ukiamua kupenda unapenda. Huwezi kuona ulemavu wa mtu, ubaya wa mtu, uzuri wa mtu huwezi kuona.
Right.
Kwa hiyo mtu ukiamua kupenda unapenda.
Right.
Kwa mimi nilipenda tu, nilijikuta nimependa, nimezama hivyo.
Okay. Ninachotamani kujua mlikutanaje na Dicky? Sawa, yani first time ile anakuambia Riz bwana mimi nakupenda. Pengine wewe ndio ulianza kumwambia Dicky mimi bwana nakupenda, nahitaji tuwe kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yani ilikuwaje? Mlikutanaje? Safari ya kwanza ilikuwa wapi?
Hamna, mimi niseme tu labda tulikutana, tulianza kukutana kwenye simu tu kama kawaida.
Okay. Right.
Tukutana kwenye simu, baadaye tukaonana live.
Right.
Ndio kama hivyo mlivyoona picha, basi.
Okay. Safari ya kwanza Dicky kukuambia nakupenda au wewe kumwambia unampenda, ilikuwa ni live, ilikuwa kwenye SMS? Au ilikuwa kwenye normal call?
Tulikutana live.
Live. Site ilikuwa wapi?
Hiyo ndo sistaja.
Poa, tumtofautishe RizLove mpenzi wake na P-Boy na RizLove mpenzi wake na Diki. Kipi ambacho kimeongezeka kwa Riz?
Hamna kilichoongezeka, Rizi ni yule yule.
Okay.
Kwa mimi niko vile vile tu, hakuna kilichoongezeka, niko vile vile tu.
Right. Okay. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wana comment kuwa Riz wa P-Boy alikuwa ni Riz ambaye anagharamiwa, anapendezeshwa at the time, lakini kuja kwa Diki ni kama gharama kama zimepungua sasa hivi, amjali nini, kama amepoa namna moja ama nyingine.
Hamna, gharama zijapoa, sema ndo vile tunaanza.
Right.
Kwa kila mwanzo ni mgumu, mpaka tumje mfikie malengo lazima mpitie kwanza kugumu, afu baadaye mfikie malengo hivyo.
Okay.
Kwa ndo kama hivyo.
Ujasiri unaopata wapi wa kudate na msanii? Maana msanii ni mtu ambaye anakutana na aina nyingi sana za wanawake, na ukiachilia hivyo kuna zile shooting nini take ambazo pengine kwa upande wako wewe zinaweza zikawa ni tofauti. Wewe unapata ujasiri upi wa kudate na msanii?
Hamna, mimi nishagazoea tu kiufupi. Nishazoea, kwa hiyo naona kawaida sana. Haiwezi kuwa ngumu kwangu kuzoea.
Yeah.
Wala zikaniteteresha mimi, maana naelewa.
Right. Okay.
Najua kwamba yule mtu anafanya kila kitu ni kazi.
Okay.
Kwa ndo kama hivyo yani.
Right. Hatujui kesho yetu, lakini tunajiwekea mipango, na nje na mipango kuna mwanga tunauona kwenye kile tunachokiamini na kukifanya. Sawa. Labda kwa upande wako unaona hapa kuna kamchezo kama mapenzi au kuna ndoa kabisa?
Ndoa ipo, tunaandaa.
Ndoa ipo. Ndoa ipo serious.
Ndoa ipo kweli.
Kweli? Ah. Neno moja la kwa ma ex ambao walikuwa wanamsumbua Riz.
Wala hata sikunisumbua, ndoa sikunisumbua kabisa na wasinisumbue. Kiufupi tu mimi nimempata mume wangu, nampenda, ananipenda.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunaishi na tunapanga kuishi.
Okay. Right. Tutegemee ndoa inafanyika mwezi huu wa 3, wa 4, wa 5.
Hapana, bado tunapangilia.
Okay. Bado mnapangilia. Right now mpo na mshikaji au bado kila mtu anaishi nyumbani kwao?
Hamna, kila mtu anaishi kwao.
Anaishi kwao. Kwa siku namtembelea mara ngapi?
Sasa kumtembelea tunatembeleana.
Natembeleana.
Tunatembeleana muda wote, kila mtu akijisikia tu, kila mtu akimisi mwenzake, tukimisiana kifupi tunaonana.
Lakini kuna ujumbe ambao P aliposti kupitia status yake ya WhatsApp. Okay? Huku akimtishia mshikaji kuwa sijui sote tuna wake 1 2 3 hivi na hivi, basi kaa mkao wa kula, maana babu ndo nimeingia kazini na midevu yangu yote. We hii uliona au kuipata?
Niliona.
Uliona. We ile ulipokeaje kuwa mshikaji kuwa amemwambia Diki ambaye ndo mpenzi wako au mume wako mtarajiwa kuwa akae mkao wa kula? Amelianzisha, sawa? Yeye P kama P yupo tayari kuingia vitani kwenye mawindo ya kuwinda watoto wa kike wazuri zaidi, sawa, na midevu yake yote. Hii kauli uliipokea
Ni ya kawaida sana.
ni kawaida, haikutishii, au sio?
Hapana, sikunisumbua.
Una lipi la kumwambia Diki kupitia Alobo Vibes TV, alafu tia neno kwa aliyekuwa mtu wako P?
Labda nimwambie Diki mimi nampenda sana. Nampenda. So siwezi kumwacha, labda aanze kuniacha.
Right. Kwa P? Yeah.
Kwa pili labda nimwambie pia tulie tu. Kwa atampata mwenzake.
Right. Atampata mwingine wa kuishi naye, au sio?
Kweli.
Poa. Kwa kumalizia tuiongelee kazi ya Singomaza. Okay? Ambaye aliachia P-Boy Striker na Huba. Ile video umeipa asilimia ngapi?
Ile video mimi ni kifupi tu niseme tu kwamba nilikubali, iko poa.
Okay, iko poa. Audio
Na video.
vyote viko poa. Sawa. Tuongelee hii ambayo mume wako sasa anaipromote tarehe 11 anaenda kuachia audio ya Bia Bululu. Okay? Haya, kwa mtazamo wako unaona ngoma inaenda au vipi? Maana alitoa kauli kuwa kazi isipoiti anaacha kabisa mziki.
Hapana, kazi itakuwepo, na itafanyika vizuri, itapita vizuri.
Right.
So kila kitu kitaenda fresh yani.
Tuongelee ndoa ya Nyago na Dogo Zuu. Una mtazamo gani kwenye hili jambo?
Mimi hiyo kwanza dai news kiufupi.
Okay. Tia neno lolote kwa wadogo zako basi.
Labda tu niwatakie ndoa njema.
Okay. Ndoa njema.
Niwatakie ndoa njema.
Au sio? Lakini poa CEO kudate na msanii wake ambaye amemsaini kwenye record label yake.
Ni kitu cha kawaida.
Okay.
Kitu cha kawaida, afu ni kitu ambacho walipanga. Oh, kwa hiyo siwezi kuingilia mambo yao kivile na siwezi kuongelea mambo yao.
Okay.
Yanawahusu wenyewe.
Okay. Kipi ambacho kimekuvutia sana kwa Diki? Okay, pengine haukipata kwa P.
Hamna muonekano wa Diki.
Muonekano. Okay, hilo goli la kwanza kwa P, la pili.
Basi yote tu.
Yote. Okay. Na kwa kumalizia, kuna exclusive interview ambayo nilifanya na Diki. Okay. Akaniambia kuwa ndoa ikifanikiwa kufanyika, basi wewe utakuwa ni mke wake wa pili, kwa kuwa tayari yeye ana mke wake wa kwanza. Hii kwako unaipokeaje?
Ya kawaida tu.
Ya kawaida. Wakati unaingia kwenye mahusiano na Diki, ulikuwa unajua kuwa na mke?
Najua.
Unajua? Hey.
Nilikuwa najua, sema tu ni vile kupenda, mtu akiamua kupenda unapenda tu.
Right.
Awe na mke asina mke, so najikuta tu mimi nimependa yani.
Yeah.
Kuondoka kama hivyo.
Okay. Kwa asilimia kubwa tunaelewa kuwapenda watu wawili inakuwa ni ngumu, japokuwa unaweza ukaigiza kuwapenda. Sawa. Ni wewe sasa uamue kuingia kwenye mahusiano, upendwe wewe aumie mke wake, au apendwe mke wake umie wewe.
Kawaida sana mbona.
Kawaida sana.
Kuumizwa katika mapenzi ni kitu cha kawaida.
Right.
Kwa mtu unaweza ukaumia sawa, lakini utachukulia poa kufuatana na nini? Kwa vile unajikuta ushapenda. So unakubaliana na yule mtu kwa kila hali. Kwa ndo kama hivyo.
Okay. Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Labda tu niwaambie nawapenda sana na wasisahau ku-comment, ku-subscribe channel ya Alobo Vibe TV.
Okay. Asante sana. Right. Yeah, I love you. Asia. Tutasema hii ni fahari yetu sote.
Hii ni fahari yetu sote.
Right? Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibe TV. Mchaka mchaka ni ule ule. Tunaendelea kusaka yale mambo ambayo yapo underground, kuyaleta kwenu mpate kujua ni kipi ambacho kinaendelea kwenye jamii yetu, watu ambao wametuzunguka au wasanii ambao wametuzunguka wanaishije. Ndoa hivi punde imetangazwa, au sio? Deckyrel anaenda kumchukua mke wa pili ambaye ni RizLove, lakini umeasikia maneno ambayo RizLove ameongea, kipi ambacho kilimvutia sana kwa Dicky ambacho hakukipata kwa P-Boy. Unaweza ka drop comment yako hapo down, au sio? Ukaongea lile ambalo unatamani tuliongelee zaidi. Sisi tunakusanya tu maoni yako na kukuletea majibu papo kwa hapo. Behind the camera amesimama msanuaji.